I thought the kid will die quicker. Unaona?
My kid.
Sijui ni nani, akamwambia I have given him glasses for 2 months and na bado hajaanza hata kuhara. Akamwambia what did your mom say? Alisema nikisiaga glasses huyo mtoto atakufa ni kama ako na malaria.
What?
Akamwambia but so far ako tu hapo. Kwanza babake anatafuta pesa aende chess champion April. Akamwambia "That's your kid."
That is my kid. Yeah.
Akamwambia do this, jua mimi na kungoja uje tuishi na mtoto wetu.
Surely tunafaa tuende home. Juu sasa umsi ataharibu tu kila kitu hapa na involvement yenye hata hafai kukuwa involved.
Si kuharibu, amekuja kutengeneza. Amekuja kutengeneza juu singejua hii yote. Singejua.
Ah, shautia. Na hujai shautia.
Yeah, I will.
So we go in the house and we talk.
Babe, hata kukugonga naweza kugonga.
I will
Ah, ah, msifikishana kumgonga.
Hata kukugonga naweza kugonga.
Ni nini nimefanya?
Si jana ndio mlirokota mtu na huko mkaniletea ati mkaniletea Jaruo hapa ati ni askari.
Mimi sijakuja vita. Mimi sijakuja vita. Unasikia?
Mtu ananionyesha mimi sina maana juu sijasoma hata kotini ya kuongea Kiswahili.
Sijakuja vita.
Na taifa letu tunajua Kiswahili ndio lugha ya taifa. Na mnasema mpaka mtu aongee Kisugu. Wale hatujasoma hatuna maana. Na ni mtu ulirokota.
Huyo tunafanyanga naye kazi mama.
Askari kamili hawezi ambia mtu ati mpaka aongee Kisugu.
Mama huyo tutanake wira tunafanya naye kazi. Ni venye tu sasa mimi niliona nimlete tu. Unaona?
We akiri we muramurogotete na ithe wa Njihia. Huyu baba Njihia amenikosea heshima na nilikuwa nimembeba mtoto wangu.
Sasa mama, mimi hiyo ingine mtazungumza ingine, mimi hiyo mambo sijui. Mimi saa hizi kitu nimekuja hapa ni kijana amekuja station ameripoti, na kulingana na sheria ni lazima mimi nifanye nini, nikuje kujua Kenya ameniitia. Unaona? Sasa mimi Kenya nataka tu ni wewe, nataka tuzungumze na wewe.
Tasira zake.
Hiyo mambo niko nayo yote yenye amesema, nataka nikuulize wewe uniambie kama ni kweli ama si kweli, tujue ukweli uko wapi. Unaona?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kwa hivyo ni hapa.
Ni hapa.
Okay. Na hiyo OB ujaribu kuweka vizuri. Unajua sasa hiyo ndio kitu ya maana sasa.
Hiyo ndio kila kitu by the way.
Wewe iweke vizuri ndio tujue hiyo mambo venye itaenda.
Hiyo bi.
Sawa sawa.
Yeah. Na hapo kuna mtu kweli hapo?
Ibuni.
Asante.
Yes. Mm.
Mami?
Wajehia.
Eh.
Woka.
Ndoka.
Mũthĩ ningĩ wandehera rũrĩkũ?
Yeah, we mwega.
Ĩĩ nĩ kwega.
Kwa salama? Okay.
Eh, mama,
Eh.
Ĩĩ.
kona ate.
Kwega. Haiya, nĩ muoka.
Eh.
Ĩĩ, ũmũthĩ ningĩ wandehera marĩkũ?
Ĩni. Rĩu mami, ira twatiganĩire nĩ ngũthiĩ borithi tondũ rĩu ũma nĩ wonekete mami.
Ĩ. Ũma wa kĩ?
Ũguo mwekagĩra njĩhia kĩrĩa ngirathi irio-inĩ.
Wonekeire kũ?
Thibitarĩ maya maratathi.
Ĩ.
Ĩni rĩu ĩ.
Gũkoneka nĩ niĩ ndekire ũguo?
Rĩu niĩ ndiũĩ okorwo nĩwe wekire kana nũ wekire.
Eh.
Rĩu ĩ ũma nĩ wonekete na nĩkĩo ndoka.
Ĩ.
Ĩĩ.
Ũka ũhe ũhoro.
Aca rĩu mami Wambui kwanja ekũ?
Wambũi. Nĩ Wambũi ũrenda?
Ĩĩ ekũ?
Ĩ. Ndegũgĩũka ndũgĩũke ndikũmwĩta.
Ũcio nĩguo thĩna mami tondũ rĩu maũndũ macio mothe mwabangĩire gũkũ na gũtirĩ maũndũ maugire atĩ matigwĩkwo.
Ĩ.
Acha nifungeni.
Hakuna kitu kama hiyo.
Aca mami.
Hiyo ni propaganda zenyu. Umezoea kuniletea. Jana uliniletea wewe ukanidanganya ni askari.
Ndirarega macio mothe mami, ona ndirarega macio mothe.
Unaleta watu hapo unanidanganya ni askari.
No macio mothe no mwabangĩirwo gũkũ.
We mama, si kelele tumekuja, hatujakuja kelele, niongea tu polepole. Naona mmeanza kupelekana mbio.
Tunaongea pole pole, lakini huyu amenisoa.
Mm.
Hata sikuwa najua ako hivyo. Nilikuwa nambeba mtoto wangu, lakini sasa amezidi. Jana ananirokotea watu, analeta hapa ati ni askari. Ona mwanake ũyũ mũrĩ onake ũyũ mũru
Hatujakuja kwa hiyo mambo. Fanya hivi.
Ni
Ĩĩ ndauga ndũka
ũguo.
tumana kekere
nake.
Hatujakuja, sikiza.
tulikuwa naye, tulikuwa tunaenda naye hospitali.
Ũyũ rĩ mũrarĩ onake ira mũkĩndehera askari wa kubandika.
Kama ni kuongea muelewane tu. Wewe sikiza. Hapa hatujakuja mambo mengi.
Wewe ni nani?
Wewe fanya hivi, kijana.
Wewe ni nani tena?
Hebu ningojee hapo kwa gari kidogo, niongee na mama, sawa?
Wewe ni nani?
Ningoje hapo kwa gari kidogo alafu nitakuita.
Wewe ni nani?
Ah, mama, tuongee tu polepole.
Eh.
Sijakuja hapa vita.
Jana nilileta watu nikadanganywa ni askari.
Sawa.
Kwanza nikadanganywa ni watu wa biashara wa kununua kuku.
Ndio na sawa. Na ndio nasema ni
Mwishowe ni askari wanataka kunipeleka Kogero. Hata nikakufia huko. Naenda kukufia huko nimefanya nini?
Sababu sasa iko hivi mama.
Mimi ni afisa wa polisi, naitwa Godfrey.
Sasa hujaniambia wewe ni nani? Hata jana nilikuwa na mwingine nikaambiwa hivyo na nikarudi kugundua ni mtu amerokotwa na huko.
So tuache mambo ya jana.
Eh, na
Mi nataka tu kukuja. Huyu kijana amekuja kuripoti kwa station, akasema kuna makosa ilifanyika. Anasema sijui alikuwa na mtoto na bibi yake yani. So huyo bibi yake wakati wamekuwa na yeye, ilifika mahali akapata sijui kwa message, kuna mahali walikutana sijui wapi, wakapata message zilikuwa zimeandikwa, na akaona pale ndani alikuwa amekorogewa sijui vitu kama chupa nini, yeye akunywa pamoja na mtoto. Sasa yeye amekuja pale station kuripoti, na wakati ameripoti kulingana na sheria, kama sisi kama afisa wa polisi, jukumu langu na yeye ikabidi sasa vile ameripoti, mimi anionyeshe moja kwa moja mpaka ni wapi. So ameniambia kwamba huyo bibi yake mwenye sasa ni mtoto wako wanaishi hapa. Wakati wamekosana na yeye, baada ya kujua hiyo mambo imefanyika, ilibidi akatoka akafanya nini, akakuja hapa. So mimi ndio nimemwambia wacha nikuje na yeye mpaka wapi, kwako. So kitu mimi naomba kama utanipa muda, mimi na wewe tuzungumze, uniambie ukweli iko wapi.
Sasa hizi shida nyingi
Nataka kujua yeye na wewe ni nani anasema ukweli.
Sasa hizi shida nyingi mnaniletea mimi, ndio nilipatikana nilikoroga hizo supa.
Mimi sijui mama, mimi kitu moja unielewe, mimi sijui. Mimi ni afisa wa polisi na mimi sijakuja kutetea mtu wowote. Siko upande wa kijana na siko upande wako. Mimi upande wangu ni kutaka kujua haki na ukweli. Unaona? Na ndio maana nataka tukae chini na wewe, kama ni kuongea tuzungumze.
Tukae.
Nataka tu kujua wewe na kijana ni nani anasema ukweli.
Mama, unajua si ati ni kushikwa, ni uongee tu ukweli, uandikishe tujue kama unaweza andikisha statement na vitu ni nini nimefanya.
Wacha wewe ni mbaya sana. Si nyinyi jana ndio mlirokota mtu na huko mkaniletea ati mkaniletea Jaruo hapa ati ni askari.
Mimi sijakuja vita. Mimi sijakuja vita. Unasikia?
Mtu ananionyesha mimi sina maana juu sijasoma hata kotini ya kuongea Kiswahili.
Sijakuja vita.
Na taifa letu tunajua Kiswahili ndio lugha ya taifa. Na mnasema mpaka mtu aongee Kizungu. Wale hatujasoma hatuna maana. Na ni mtu ulirokota.
Huyo tunafanyanga na yeye kazi mama.
Askari kamili hawezi ambia mtu ati mpaka aongee Kizungu.
Mama huyo tutanake wira tunafanya na yeye kazi. Ni venye tu sasa mimi niliona nimlete tu. Unaona?
We akiri we muramurogotete na ithe wa Njihia. Huyu baba Njihia amenikosea heshima na nilikuwa nimembeba mtoto wangu.
Sasa mama, mimi hiyo ingine mtazungumza ingine, mimi hiyo mambo sijui. Mimi saa hizi kitu nimekuja hapa ni kijana amekuja station ameripoti, na kulingana na sheria ni lazima mimi nifanye nini, nikuje kujua Kenya ameniitia. Unaona?
Hata
Sasa mimi Kenya nataka tu ni wewe, nataka tuzungumze na wewe. Hiyo mambo niko nayo yote yenye amesema, nataka nikuulize wewe uniambie kama ni kweli ama si kweli, tujue ukweli uko wapi. Unaona?
Siwezaki kusimama sana, wacha nikuletee kakiti. Nilete hapo.
Ni sawa sawa. Kwani nikuulize wewe, hii mambo mnasema ni nani alikuja hapa mkasema ni polisi?
Tulikuja na ule Peter mwenye tunafanya kazi naye, mwenye tulikuwa naye kwa gari. So that's why nimemwambia kwanza asiingie hapa.
Sasa akasema yeye ni polisi.
Unajua ilikuwa kutishia mama, ndio tuone kama atasema ukweli.
Na sasa nikuulize, ilikuwa kumtishia mama aje? Wewe ulikuwa umekuja kumtishia ama kuongea? Sasa unajua tena unaweza leta shida na hiyo maneno.
Ndio nimesema at least tukuje kama police real, tusianze ku nini.
Sijui tutaweka hapo, naona kuna jua kali kabisa.
Juu huyu mama atakudanganya tu, hakuna maneno yenye anaongea ukweli. Mama amekuwa akidanganya kila wakati.
Mama gani? Mimi nidanganye? Unaona kama umri wangu ni ya kudanganya?
Sasa mama, sina mambo mengi, fanya hivi. Hebu kaa chini, kwani kisu unashika ya nini tena mama?
Hapana, sina vita na kisu, mmenikuta nikifanya kazi yangu na kisu.
Haya, kaa hapo, rudisha kisu kwa nyumba huko. Sirudisha kisu kwa nyumba huko. Hapa hakuna vita imekuja kufanywa hapa. Wewe rudisha kisu.
Lakini kisu hakuna situmii.
Ndio nasema rudisha kisu huko, usiweke kisu huko kwa nyumba. Umekuja nayo kufanya nini hapa?
Hii kisu ina siku.
Sawa, weka pale kwa hiyo dirisha.
Nilikuwa nafanya kazi nayo nikaona.
Ni sawa, weka pale. Weka pale kwa dirisha alafu kuja ukae hapa.
Mimi siwezi tumia kisu.
Ni sawa, wewe kuja kaa hapa. Wa mama hapa kisu achana.
Nyinyi isipokuwa mnanikosea heshima ni watoto wangu.
Kazi silikuwa yako. Yes, wewe unaitwa nani? Yeah, unaitwa nani majina yako?
Naitwa Gakenia.
Gakenia, wewe sasa hapa ndio kwako, si ndio? Aha, Gakenia, wewe uko na watoto wangapi hapa kwako wasichana?
Wasichana watatu.
Watatu. Wote unaweza niambia majina yao labda wanaitwa nani na nani? Wasichana wako wote wanaitwa nani, wa kwanza na wa pili na watatu?
Watatu ndio Wambui. Nafikiri ndio mnaleta maneno yake.
Okay. So hebu niambie Wambui, ni nini imefanyika kwa Wambui na huyu kijana ambaye anaitwa Godfrey?
Sasa mimi jana ndio naletewa maneno sijui, sielewi. Ate tumepea mtoto glasses. Na mimi ndio nikashindwa naweza pea nini shosho yangu sumu juu hiyo ni sumu. Siwezi. Siwezi pea ule mtoto ananiita shosho sumu. Hao watoto wanakujaga hapa nafurahia sana.
Wajukuu.
Mhm.
Sasa mimi naweza mharibu kwa nini? Ate na mimi hawanionagi huko kwao. Ate mimi na Wambui ndio tumepea huyo mtoto.
Mhm. Mhm.
Na hiyo ni kitu mimi sijui.
Sasa iko hivi, huyu kijana anaitwa Godfrey amekuja akaripoti pale station, na wakati amekuja kuripoti station akasema alioa huyu msichana anaitwa Wambui, hivyo ndio amesema, na yeye mwenyewe ako na mtoto wake ambaye ako na miaka ngapi? 8. Hivyo ndio aliniambia alioa Wambui akiwa tayari ako na nani? Na huyo mtoto.
Na mtoto.
So ameniambia wamekuwa wakiishi na Wambui, hiyo ndio statement ambayo alikuwa ameandika pale station. Alikuwa anaishi na Wambui kama mke wake, sababu huyu Godfrey anasema wazazi wake waliaga, na wakati waliaga vile vile alikuweko ameoa tena mbeleni nini bibi ambaye tena huyo bibi alifanya nini?
Aliaga.
Alifariki. So kutoka hapo ndiye akakuja akaoa huyo mtoto wako, wamekuwa wakiishi na yeye nyumbani. So sijui katika zile pitapita, sijui walikuwa wapi na wakapita, sijui wakakutana na huyu mtu anaitwa Samaritan ambaye anafikiria ndio huyu, wakakuwa sijui ni nini walikuwa wanafanya, wakaona messages kwa simu. Hizo messages zilikuwa zimeandikwa ya kwamba huyu ambaye anaitwa Wambui alikuwa na message ambayo alikuwa ameongea. Kulikuweko na maongezi pale kwa message, ikasemekana kwamba alikuwa amechukua hizi glasses wamegonga gonga na walikuwa anawekea mtoto kwa chakula. Vile vile pia yeye huyu ambaye ni Godfrey pia tena yeye akawa anawekewa kwa hiyo chakula. So katika hiyo hali ya huyo Godfrey kuuliza ni nini imefanyika, kwa sababu mtu na mke wake sawa, wakawa na ile mazungumzo nyumbani, kuzungumza wajue kwamba hii ndio imefanyika kwa sababu gani. Sasa huyo Godfrey anasema wakati ambapo walizungumza na mke akakataa na akaweka hasira, na ndio moja kwa moja alitoroka akafanya nini? Akakuja kwako. Na kile kimefanya mimi nikuje hapa ni kwa sababu yeye huyu msichana amekuja kwako, na katika mazungumzo yote inasemekana kwamba wenda labda wewe pengine unajua ukweli wa kila kitu, na ndio maana imefanya nikuja hapa sasa, wewe unielezee, uniambie hii mambo ambayo huyu amekuja kuripoti ni ukweli, na kama ni ukweli, mbona ikafikia hatua mpaka muamue kufanya nini, kutengeneza hizo chupa, mtengeneza msiage, mkuje muwekee mtoto wa wenyewe afariki. Lengo la kukunywa hiyo kitu afariki ama akose kuwepo paka na mtoto wake ni nini? Hiyo ndio imefanya tukuje hapa.
Hiyo mi naweza sema si kweli, sababu hako katoto kaliwachwa akajamaliza mwaka, Wambui akakahurumia akakaenda akakalea, ndio waoane na huyu alikuwa amehurumia mtoto wa rafiki yake, ule alifariki alikuwa rafiki yake. Hapo hapo si ndio nao walioana. Amekalea kutoka kakiwa kadogo kama mtoto wake mpaka saa hii ako na miaka 8. Alafu anamuua kwa nini? Na wameingiana hivi kama mama na mtoto. Hata akija na hapa na hawa watoto wawili na wake ule amezaa, mimi naona hatua anawabeba wake wote. Sasa angerudi amuue kwa nini? Na mimi sija hiyo maneno nilisikia jana hivi walikuja.
Na nikuulize hivi, wakati wamekosana kule nyumbani wamefanya nini? Hiyo vurugu imetokea, na huyu anasema kwamba ameona message ya kwamba wameandika kwamba pale walikuwa wanakoroga hizo chupa wafanya nini, wamuue. Wewe kama mzazi ambaye ni mzazi wa huyu Wambui, wewe umechukua hatua gani wakati mtoto wako ametoka kwake amekuja hapa na akakaa nyumbani na kuna mambo kama hayo? Wewe kama mzazi ulichukua hatua gani ama umechukua hatua gani kama wewe?
Sasa mimi hata leo sijapata usingizi. Juu jana huu mume wake ndio alikuja na watu hivyo, nakwambia, naambiwa wamekuja kununua kuku na nikawaonyesha kuku na tukaongea. Baadaye nikasikia ni askari nimeletewa, nitasikwa nipelekwe Ogeo, ati ndipo nitafungiwa. Sasa nikauliza mimi nafungwa nimefanya nini? Sasa hapo si ndio nilipigia Wambui, akakuja tu tukiwa na hawa. Wambui naye akasema ajui maneno kama hiyo. Inasemekana ati hiyo mambo tunapanga na yeye. Na yeye akasema hakuna kitu kama hiyo. Na akaambia bwana yake waende kando waongerezane. Sasa vile waliongerezana na bwana, nikafikiri hiyo mambo itaisha. Sasa kama mimi mzazi hata leo sijapata usingizi. Hiyo ilikuwa kitu ya kunisumbua sana.
Na nikuulize hiyo mambo ya message, wewe kama mzazi baada ya kusikia kwamba ati kuna message iliandikwa na hiyo message imeandikwa kwa sababu ya kufanya nini, ya kummaliza huyu kijana ambaye ni mkwe wako, huyo kijana ambaye ameoa huyo nini wako, wewe umeangalia kwa msichana wako hiyo Message ukathibitisha kwamba ni ukweli.
Hapana, si ukweli.
Aha.
Ofisa,
Sasa
Si ukweli.
nilikwambia kitu moja. Huyu mama hatakubali kukuambia ukweli hata tukishinda hapa.
Hiyo ndio ukweli wangu.
Hakuna ukweli yenye atakwambia. Jana alikuja hapa akatuzungusha, akatuzungusha, akatuzungusha. Wewe umeona huyo kijana ameenda na alienda akafanyiwa test kule Kenyatta. Na ikaonekana kabisa kabisa kuna kitu ambacho kiko ndani ya tumbo yake. Kwa mtoto na yake. Sasa mama wakati tunakuja hapa anasema ati tulimletea watu wenye wanakaa askari. Tulikuwa tunamtishia hivyo ndio akubali kutuambia ukweli. Lakini mama alituambia ukweli kweli. Alituzungusha akatupeleka hivi na hivi na hivi na hivi. Finally, we will follow up on the same thing na tutapata solution. Unaona? Mimi nilikuwa nataka ofisa uchukulie huyu mama hatua. Saa hii sasa ndio sababu tulisema tunakuja hapa uchukulie mama hatua. Hatua.
Mi nashukuru hatua, kwani mi ndio bibi ya Baba Jehia. Mimi ndio napiga huko ndio ati nikuwe nimeweka mtoto grass. Eh? Sasa hata hiyo ya kusema muenda kwa daktari, nitaamini aje kama jana nililetewa askari wa kudanganywa?
Si wewe ndio ulikuwa unaongea na yeye.
Eh? Ndio najua hata mtu anaweza enda apeane kile atapeana, ripoti iandikwe vile yuko. Labda mko na shida na mimi na familia yangu.
Afisa, nilikutumia sauti.
Sasa mama, sikia, wewe unasema vizuri ulidanganya sijui ni nini afisa wa polisi, kwa sababu ile kitu hiko na wewe umesema vizuri si ukweli.
Eh?
So ile kitu mimi nitafanya, nataka kuna evidence niko nayo hapa. Na kwa sababu umesema ulitumiwa na watu ukasema kwamba labda ni askari na ukaona si askari, mimi tutatoka na wewe hapa moja kwa moja mpaka station. Na ndio nataka usikize hii iko hapa, uniambie ni nini.
Woka. Ĩra. Ũhoro?
Aha.
Kaĩ kakuhana atĩa? Eh? Kawe mwonana na ithe wa Esiro ũtatharagia message.
Ndaroraga thimũ, simu yangu apitiangi.
Message
Kuna ni andũ kuna watu wangapi huko ndani?
message cina andũ gũkũ, cina andũ aya DCI, nginya thigari ci gũkũ, nginya ĩrĩa ya cuba, atĩ ũrĩa tũheaga mwana cuba, atĩ nginya niĩ tũnyitanĩire nawe.
Thigari cigana? Eh.
Rĩu message, rĩu mũthigari athũkĩte arandwara Gĩthumo, atĩ Kogero nĩkuo nguoherwo, atĩ nĩ niĩ ngwĩrĩte ũhoro ũcio.
Rĩu rĩ,
Rĩu rĩ, nĩwona nĩ ũkĩareci waku? Maũndũ ta mau mendaga thiri nene mũno, ũgatharia na ndũkanari na ndũngĩaragia na mũndũ ndeto ta icio.
ndioĩ.
Rĩu nĩwona ũrĩa twaingĩra thĩna-inĩ, rĩu ndĩrerwo nĩ niĩ ndĩroraga mwana, atĩ nĩ gũkua.
Mũndũ ũcio wa kĩrĩa, mũndũ ũcio wa kĩrĩa citagwo atĩa mbica, ahana atĩa?
Eh?
Ahana atĩa?
Ahana atĩa na
Ndagakorwo nĩ ũrĩa tuma nake barabara.
muma na ũhana atĩa?
Mũkuhĩ ũguo ena cati ya mahũa.
Ĩni nĩwe.
Ah, andũ acio matikoragwo hawafai kwa huku.
Eh, kwa nini?
Hawafai kwa huku, nĩo mathũkirie, nĩo mathũkirie, tũthiĩ tũbataire gũthiĩ.
Eh? Mathũkia nake? Eh?
Nĩo mathũkirie maũndũ.
Matibatiĩ gũthiĩ, no nginya tũikare thĩ tuelewane.
Sijui kama ofisa umeelewa hiyo statement yote.
Na ndio nakwambia utajaribu kunielezea tu.
Kuja.
Hiyo tutaenda nayo station tuangalie. Nafikiria unasikia kitu kinaongelewa hapa.
Mimi siwezi ondoka hapa.
Hebu niitie yule kijana.
Mimi siwezi ondoka hapa bila lawyer wangu.
Niitie yule kijana.
Niko na lawyer.
Mama, wacha nikwambie mambo ya kusema lawyer, ndio nakwambia mambo ya lawyer
Eh? Msinione hivi mnaigiria, sijui mnatoka wapi, mnakuja
Jehia,
ama sijui nini.
kuniambia nyinyi ni
Hiyo utatuelezea huko kwa station.
awidhaje hia?
Mimi hata niko na msichana Amerika na atapigia lawyer wetu,
Kuja.
Haina shida.
Unaitwa na ofisa.
tutaenda na yeye.
Kuja.
Sio hivi mnakuja hapa kunitisa tisa.
Hakuna shida. Ndio nakwambia haina shida.
Jana ni askari mwingine, leo ni
Tumemchezea mpaka sauti ya
Wewe
mwingine.
yote.
umesema haukukuwa haujui chochote.
Yenye yote hiyo evidence.
Ni askari wa ukweli.
Huyu mama asikushtue.
Kwa nini jana anakuja mwingine na leo mwingine? Tena najuaje nyinyi ni askari? Nitajuaje?
Unaitwa na ofisa.
Nabuka hapa.
Mimi tutapigia lawyer wetu.
Kuja uka.
Tumeongea na mama hapa, tumeongea na maneno na.
Kuja ukae hapa. Baba Njehia.
Love that you show me. I cannot take it for granted. Love that you show